Bwana, posti ya mama yake mzazi na msanii Diamond Platnumz imezidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Sasa ukitembelea pale katika ukurasa wa Instagram wa mama yake na msanii Diamond Platnumz, ameweza kuposti picha ya Zuchu afu kisha akaambatisha na ka ujumbe fulani. Sasa au kwa ujumbe wataalamu wa mambo wameweza kukichambua na kusema kwamba huenda ikawa kuna jambo hapa ambalo huenda ikawa linakuja kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Fahamu kwamba kwa sasa hivi issue ambayo imekuwa inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni issue ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kutoka kimapenzi, ambao watu wengi wamekuwa wanahisi kwamba huenda ikawa hawa watu wawili wanatoka kimapenzi. Pia hata mpea mkuu wa kimataifa Mange Kimambi pia aliweza kulithibitisha hili na kusema kwamba Zuchu na Diamond hawa wana mahusiano ya chini chini. Sasa kama mpaka mpea mkuu wa kimataifa Mange Kimambi ameweza kuliongelea hili issue, basi uje basi ni kitu ambacho kipo na kinakuja. Ambapo siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa siku ya Christmas, wawili hawa walionekana wakiwa pamoja mida ya jioni, ambapo walikuwa wanaenda kupata chakula cha jioni, ambapo alikuwa mtu mzima Diamond Platnumz pia alikuwa na Zuchu katika gari ile gari ya msanii Diamond Platnumz ile ya Rolls Royce. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda ikawa watu ni kweli wana mahusiano. Sasa tukiachana na haya yote haya, tuje kwenye posti ya mamake Diamond Platnumz. Sasa mamake Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya Zuchu na kuambatisha ka ujumbe fulani, ambapo aka ujumbe kidogo kamezua kidogo maswali kwa baadhi ya watu wengi. Sasa kwa mfano ujumbe aliandika hivi: ni mstaarabu, ana nidhamu, anastahili, afikisha kaka emoji ya Simba. Yaani aliweka hii picha ya Zuchu kisha katika kwamba ni mstaarabu na ana nidhamu na anastahili, afikisha kaka nukta nukta, afikisha kaka emoji ya Simba. Sasa ukichambua vizuri sana hii posti, Mama Dangote hapa hivi kama vile yani ameridhia ni Diamond Platnumz aweze kutoka na Zuchu, yani Zuchu awe mwali wake. Ni mstaarabu fulani hivi na pia ana nidhamu kama Mama Dangote hapa hivi anavyosema. Pia akasema kwamba anastahili, afikisha kaka emoji ya Simba kwamba anastahili kuwa na Simba. Kwa hiyo yani mpaka mama mkwe ameweza kuridhia Diamond Platnumz awe na Zuchu, basi ni kitu ambacho sio jambo baya kama mpaka mama mkwe ameweza kuridhia, sio jambo baya. Sasa baadhi ya maoni ya watu bana ndo wameweza kudisi issue na kuweza kuliongelea. Mfano ukipita baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuchangia kuhusiana na hii issue. Kwa mfano nikianza na huyu anasema kwamba dunia ina mambo sana kwani ndo ameanza leo. Na kwa mwingine anasema kwamba kula vitu Mondi, huu ndo muda wako. Na kwa mwingine anasema kwamba kula vitu Mondi. Na kwa mwingine anasema kwamba Zuchu mwenyewe sasa anasemaje, anasema nini? Hajamtaja hii ila wanachezaje naye. Mwingine anasema kwamba kazi iendelee ni moto. Na mwingine anasema kwamba kashaliwa tayari huyo. Na mwingine anasema kwamba waacheni wale vitu. Na mwingine anasema kwamba waacheni. Na mwingine anasema kwamba jamani leo tena naombeni. Na mwingine anasema kwamba waacheni vijana. Na mwingine anasema kwamba waacheni. Na mwingine anasema kwamba subiri apigwe mimba ujauzito kisha apotezee kama wengine, Diamond hana uoaji. Mwingine anasema kwamba naye kazidi jamani du. Mwingine anasema kwamba ujinga mtupu huo, hiyo sio sifa kubadilisha madem kila siku, wasaidie watu wasio na uwezo, hiyo ndo hazina yako ya kesho kwa Mungu. Badili ndugu yangu, hizo ni starehe tu. Na mwingine anasema kwamba kazi kwao. Na mwingine anasema kwamba waache ale ujana ndo wakati wake huo. Na mwingine anasema kwamba Mondi of mambo, kula ujana ukifika basi usimulie kama nimekula ujana na Zuchu, usimwache Mondi, mpe hadi mimba uzae naye watoto mapacha akusaidie hadi watu bado wengine wameweza bado ku bless. Na mwingine anasema kwamba waache na mapenzi yao, wakiachana basi. Na mwingine anasema kwamba kula vitu, mwingine anasema kwamba ni maisha yao wala haina shida. Na mwingine anasema kwamba mwacheni ale vyake, kwani ndo wakati wake huu, vunja mifupa ungali bado kijana. Na mwingine anasema kwamba inawezekana utajiri wa jamaa huo kwenye za hawa madada na ukizifunua ndo unazidi, haiwezekani wewe kila kiumbe unakitaka na kusepa nacho. Na mwingine anasema kwamba si wachezee tu Simba. Na mwingine anasema kwamba jamani Zuchu ajifunzi, wangapi wameachwa na huyo pimbi na wewe unadumbukia tu. Na mwingine anasema kwamba apambane ila vina mwisho. Na mwingine anasema kwamba mbona Zuchu alikuwa na mwingine anasema kwamba hatari yetu macho. Na mwingine anasema kwamba waacheni na mapenzi yao. Na mwingine anasema kwamba Diamond hawezi kukaa na mwanamke asipite naye. Na mwingine anasema kwamba Diamond ndio zake, msanii mpya lazima atakaa. Na mwingine anasema kwamba si watazamaji tu, mwisho wa picha tunaangalia tena toleo jipya, kazi iendelee. Na mwingine anasema kwamba waoane tuone. Na Na mwingine anasema kwamba mie sijaona cha kushangaza hapo, kikubwa ndoa tu. Na mwingine anasema kwamba wanafunga mwaka hao. Na mwingine anasema kwamba dunia haina siri, nilijua lazima dunia iwafichue kabisa. Sasa haya mwana shetani kawa hadharani. Na mwingine anasema kwamba wanaendana ila waoane tu ni moto. Na mwingine anasema kwamba mbona vipi mimi naitwa. Na mwingine anasema kwamba maisha yao waacha washerekee. Na mwingine anasema kwamba ndio maana nilisema hao ni wa kuachana mna du wa. Na mwingine anasema kwamba Diamond kazi kazidi sana. Na mwingine anasema kwamba mimi mbona niko kwenye mahusiano alafu sitangazwi. Na mwingine anasema kwamba nyinyi mnaofuatilia ya watu bora mge. Mwingine anasema kwamba mwache amle demu mwenyewe anapigwa. Mwingine anasema kwamba penye uzi Zuchu kapenya lupia, mwacheni ale bata likichuja basi nafasi yake itakuwa imeisha. Mwingine anasema kwamba nyie nao acheni umbea yenu, mmejificha kazi. Mwingine anasema kwamba sio kwa mwanaume huyo. Mwingine anasema kwamba bora angekufa Mondi Magu angebaki. Mwingine anasema kwamba mambo ya Ngoso waachie Ngoso, kinachowauma nyie ni kipi hasa? Wao wamekubaliana nyie wapayuka payuka au na nyie wamtaka Zuchu? Na mwingine anasema kwamba mama Khadija Kopa mtoto wako. Na mwingine anasema kwamba Chibu ni hatari. Na mwingine anasema kwamba Zuchu hana shida ila Mondi mbona malaya sana. Na mwingine anasema kwamba yani bana wasanii wanakuaga hivyo, wanapenda wenye kwa wenyewe, wanapenda wenyewe kwa wenyewe. Na mwingine anasema kwamba hiyo taarifa sio ya kweli kabisa. Na mwingine anasema kwamba yani huyu kila mwanamke lazima apite naye. Na mwingine anasema kwamba kama ni kweli huyu dada anashindwa kujifunza kutoka kwa huyu jamaa. Na kuna mwingine anasema kwamba acheni. Mwingine anasema kwamba nilizani mbona. Na mwingine anasema kwamba hata mimi mwingine anasema kwamba du ukimwi hautuachi salama. Na mwingine anasema kwamba anauliza kwani kila mwanamke Tanzania anapata umaarufu lazima awe na mpenzi wa Diamond. Huyu Diamond atafanya huu umalaya hadi lini? Mungu anamwangalia tu. Na mwingine anasema kwamba kwani shida iko wapi? Zuchu si mwanamke? Na mwingine anasema kwamba msitoe uongo. Na mwingine anasema kwamba wanawake wengine bana, mtu ashajua hana upendo wa dhati, unakwenda kupenda hapo hapo walipopita wenzako. Na mwingine anasema kwamba kwa Zuchu hatoki tena, maumbile yake madogo Zuchu hapo kaa mwamba. Na mwingine anasema kwamba basi na Harmonize amuoe Angela. Bwana, hizo ndio comment za watu ambazo wameweza kuchangia kuhusiana na issue ya Zuchu na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz Simba kuhusishwa kutoka kimapenzi. Na pia hata mama mkwe mwenyewe muona hapa hivi amezidi kubariki bana kwamba watu ni vema Zuchu kwanza ni mstaarabu na hivi na hivi. Lakini kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamekuwa na trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.